Alright, mtazamaji wa HM Right TV, karibu kwenye Sport Info. Hapa tunazungumza habari za michezo ambazo zimetake headlines, na mimi naitwa Gingo, Gingo. On Facebook ni Gingo, Instagram ni official Gingo and TikTok ni Gingo 093. Nipo na chambuzi tajiri anaitwa Henrich Kunjum. Yeye pia anapatikana kwenye vijio vya kidigitali, yani Facebook, Instagram and TikTok kama Henrich Kunjum. Chambuzi tajiri, mambo ni aje?
Bwana, safi kabisa.
Kwema?
Kwema kwema.
Christmas ilikuwaje?
Christmas ilikuwa nzuri, tumerudi na afya njema kama unavyotuona, tupo tunaendelea na kazi.
Sijapata mwaliko kaka.
Asubiri mwaka mpya.
Ala.
Naam.
Okay, karibu tuanze kuzi countdown habari za kimichezo ambazo zimetake headlines. Chambuzi tajiri, jana Simba waliweza kucheza dhidi ya Singida Black Stars na wameshinda goli 1-0. Mwalimu wa Simba Sports Club ameweza kufaulu katika maeneo gani? Kwa sababu nimeona yani vile ambavyo itakavyokuwa lazima Simba apate pointi moja whatever pira limechezwa la aina gani.
Of course kwanza tuwapongeze makocha wote walikuwa na mchezo mzuri, na ukitizama Singida Black Stars walikuja kitofauti, lakini kama ulivyouliza hapo awali, kocha Fadlu Davids alichomudu zaidi zaidi ni kumwanzisha Yusuf Kagoma ambaye tayari ameshapita Singida pale, anaifahamu vizuri, lakini kipindi cha kwanza ukimzungumzia Yusuf Kagoma alikuwa mwiba mchungu kwa viungo wote katikati, kwa sababu mara nyingi alikuwa akichukua mipira yote ambayo Singida pengine ilikuwa ya hatari, anaizima katikati na kupeleka sehemu sahihi inayotakiwa. Nadhani hapo ndipo Fadlu Davids alipofanikiwa zaidi mara baada ya Yusuf Kagoma kuanza mchezo wa jana, na unaweza kaona kwamba mechi ile ilikuwa inahitaji kiungo mgumu kweli kweli, yani mwenye mkabaji pasei ambaye anaweza akachukua mipira na kupeleka sehemu nyingine. Although kipindi cha pili approach ilibadilika mara baada ya Singida Black Stars kuja na mashambulizi zaidi kuifesi lango la Simba, yani kuja kwa kasi zaidi kushambulia upande wa Simba, lakini hii haikutoa taswira mbaya kwamba Simba ingepoteza mchezo, kwa sababu iliendelea na nidhamu yake kujilinda. Baadaye alitoka Mohamed Hussein na ingia Chamou Karaboue, na bado unaona ile hali ya Simba kujiamini na katikati pale Yusuf Kagoma anaendelea kufanya vizuri, Simba mwisho siku inapata matokeo.
Kwa sekunde 3 ukipewa nafasi ya kumvisha Joe mchezaji man of the match kwako angekuwa nani?
Naam. Pasi na kupepesa macho kwangu angekuwa ni Yusuf Ali Kagoma, kwa sababu amezima mashambulizi mengi ambayo eneo la katikati alitawala, na mara kadhaa amekuwa akiokoa pia safu ile katikati kupeleka mipira kutoa eneo la hatari kupeleka katika timu pinzani.
Tukikaa hapo hapo kwa Simba Sports Club, goli la Kibu Dennis, dead ball, si ndio eh? Kaka yako Aua Jean Charles Ahoua aliweza kupiga ule mpira na Kibu D akaweza kuweka kambani. Kumekuwa na sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba anaonekana kama refari aliweza kulikataa lile goli, wengine wanasema alikuwa goli, wengine sio goli. Kwa mtazamo wa kichambuzi, unadhani lile lilikuwepo ni goli sahihi?
Of course kwa sababu eneo kama lile ni 50 kwa 50, yani kipa ni 50 na forward, na mshambuliaji ama mchezaji ni 50.
Ni 50. Ni 50.
Kwa hiyo kama unakuja kuona mpira ulikuwa eneo la juu, sio? Kwa maana ukisema sio goli, kwa maana ulitaka Kibu amwachie kipa moja kwa moja adake.
Naam, mpaka asijishughulishe na mpira.
Asijishughulishe na mpira, kwamba Kibu amwachie kipa direct adake. Lakini pengine kama Kibu angemchezea mazambi Metacha, basi direct angemgusa pengine mikono yake kiasi cha kumgubuzi Metacha asichukue mpira, direct isingekuwa goli. Lakini kwa sababu Kibu aliwahi kuruka kabla yake, na ukumbuke Metacha ana advantage ya mikono, maana pale Kibu aliruka juu zaidi ya Metacha. Kwa hiyo Metacha alikuwa na uwezo wa kuokoa mpira na kutoa, lakini mpaka goli linafungwa, maana it was a clear goal.
Iko goli halisi kabisa.
Yes.
Na tuangalie kwenye kesi ambayo Guinea waliweza kuifungua dhidi ya Tanzania, kwa maana ya kwamba kumchezesha Ibrahim Ame, alivaa jezi mbili tofauti, namba 24 na namba 26, na hukumu imetoka, Tanzania imeweza kushinda.
26, of course.
Neno lako la kichambuzi?
Of course kama nilivyosema awali katika mawiki kadhaa yaliyopita, ukitizama ile Guinea kwenda kukata rufaa ilikuwa ni pointi ndogo ndogo sana. Ni kwa sababu tumepoteza, tuangalie sehemu gani ambayo tunaweza tukafanya hicho kitu, wakaona labda pengine ile inaweza ikawa wao kuwapa credit, lakini kimpira ni hoja dhaifu sana, dhaifu sana, kwa sababu huwezi kusema kwamba Guinea angepata ushindi wa 100% kushinda kwenye ile kesi, kwa sababu kama tulivyosema hapo awali, Ibrahim Ame anacheza, anatoka kuvaa ile jezi, nyuma wapo tayari ma match officials ambao walikuwa wanamtizama, anaingia. Kwa hivyo si kosa tu la mchezaji peke yake, lakini pia ni kocha la watu wote kule nyuma ambao wapo, kuna match officials na watu wote.
Yes, match officials walikuwepo.
Kwa CAF nadhani wamechekecha na wakatizama wakaona hilo linafaa, kwa sababu hata tulisema awali pengine kipa akapewa kadi nyekundu, lazima mchezaji aende kukava nafasi Yake Na jezi atakayovaa ni jezi ya golikipa kumtofautisha na wachezaji wanaocheza ndani.
Kabisa.
Kwa hivyo anaweza kavaa jezi nambari 7 na 22, lakini atadaka kutokana na nini? Ni kipa yupo ndani ya uwanja.
Tukikaa hapo hapo kafu, CS Sfaxien wameweza kufungiwa mechi mbili pasipo na mashabiki. Neno la kiuchambuzi kwa ukanda ule wa kaskazini, wanaonekana kama wale wana mpira kichaa au soka kichaa. Neno la kichambuzi timu za Tanzania zinapoenda kule kwenye ukanda ule wa kaskazini.
Kama unafuatilia mara zote Simba au Yanga zinapokwenda ugenini kucheza dhidi ya klabu kutoka kaskazini, Uarabuni sana sana, tumia Waswahili husema, imekuwa si rahisi kupata matokeo, lakini mara kwa mara zimekuwa zikifanyiwa fujo za hapa na pale. CS Sfaxien walicheza mchezo dhidi ya Constantine uwanja wa nyumbani. Mara baada ya kucheza nyumbani walipiga mafataki, waligubudhi baadhi ya wachezaji wa CS Constantine, ambapo CAF iliamuru CS Sfaxien kulipa takriban milioni 119, lakini pia kufungiwa mechi mbili pasi na mashabiki, mechi ambayo itakutanisha CS Sfaxien dhidi ya Bravos do Maquis ya Angola haitakuwa na mashabiki, lakini pia mechi ambayo itaikutanisha CS Constant, I mean, Sfaxien dhidi ya Simba Sports Club pia haitakuwa na mashabiki. Kwa hivyo hiyo ni adhabu ambayo wamepewa, na adhabu hii haihusiani na ile Benjamin Mkapa kuvunja viti. Adhabu hii CAF ameitoa kutokana na kile ambacho kilijiri katika mechi ya Sfaxien dhidi ya Constantine ambapo ilipelekea. Rai yangu ni kwa klabu ambazo zinakuanza kucheza katika mataifa ya kaskazini ni kwamba kucheza kwa nidhamu, kujituma, kuweza kupambana, kwa sababu imeweza kuwa kwamba mataifa yale yamekuwa na
Wameonekana wako vizuri sana kuucheza mpira nje ya uwanja.
Of course wale wamekuwa bora kuumaliza mpira nje, kukufanyia figisu, kupiga mafataki, pengine kukugubudhi, kukunyima usafiri katika muda sahihi. Ukitizama unaweza kuona mchezo wa Nigeria AFCON dhidi ya Libya ulihairishwa kutokana na Libya kuwapeleka Nigeria katika mkoa mwingine na uwanja mwingine ambao haikustahili kucheza. Kwa hiyo cha msingi ni kufuata sheria na kucheza kama inavyotakiwa kwa klabu ambazo zinatoka ukanda huu kwenda kule zikafanya vizuri zaidi.
Naam, huyo ni chambuzi tajiri anaitwa Henry Chikunju, mimi naitwa Gingo na hii ni HM Right TV. Nyuma ya kamera anaitwa Mwagito, anatufanya tuweze kuonekana hapa mjini. As I said, don't forget to subscribe in our YouTube channel as HM Right TV. Tufuate pia Facebook, Instagram and WhatsApp channel. Bye bye, tukutane wakati mwingine. We out yo, na nakutakia Happy New Year 2025. Tukaribishane.